Morogoro.
Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na TR Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Mtazamaji wa TR4 Media, tuko mkoani Morogoro takribani siku kadhaa sasa tangu kutia kambi katika mkoa huu wa Morogoro. Lengo kubwa ambalo limetuleta huku mkoani Morogoro ni kukusanya maoni mbalimbali ya Watanzania, lakini pia kupata tathmini na takwimu za watu mbalimbali ambao walitumia dawa inayoitwa 4A9. Tuliingia mtaani na tukazungumza na watu wengi sana vipindi vilivyopita, lakini leo tunaingia tena mtaani kuzungumza na baadhi ya Watanzania kuhusiana na maoni yao na kupata takwimu mbalimbali kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Je, wanaitambua? Je, wanasema nini hasa baada ya kutumia hiyo dawa ya 4A9? Lakini kumbuka tuko hapa kijiji cha Mbingu mkoani Morogoro, wanakiita kijiji cha Mbingu, kina sehemu nyingi, vijiji vingi. Kwa hivyo basi tunaingia kijiji cha ndani kabisa hapa cha Mbingu kuzungumza na baadhi ya Watanzania kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Je, wanaitambua na maoni yao ni yapi na takwimu zao zikoje baada ya kutumia hii dawa? Maoni yao nini wanazungumza baada ya kutumia hii dawa ya 4A9? Kumbuka langu jina naitwa Ahmed Mnette na hapa panaitwa Mbingu, kijiji cha Mbingu, kijiji cha Mbingu mkoani Morogoro. Karibu tuzungumze na baadhi ya Watanzania. Karibu tukazungumze nao. Salama. Swali.
Yaani unaandalia kikombe kabisa, enda kunywa.
Jamani, mambo. Mko poa? Blaza, mambo vipi?
E bwana fresh kaka, inakuwaje?
Shwari kabisa.
E bwana mzuka tu kabisa tu.
Mimi naitwa Mnette, wewe unaitwa nani?
E bwana mimi naitwa Joseph Msambule aka DJ Joe.
DJ Joe.
Yeah.
Una hatari baba.
Kwa nini?
Unasugua kweli CD au DJ tu jina?
E bwana niko vizuri tu, niko vizuri sana.
Kweli?
Sana tu.
Una umri gani ndugu yangu?
E bwana mimi na miaka 27.
Miaka 27.
Yes.
27.
Yeah.
Umeoa ndugu yangu?
E bwana mwaka huu Mungu akijalia ndo natarajia nichukue jiko.
Inshallah.
Yeah.
Mungu asaidie.
Haina shida.
Naam.
Naam.
Unajishughulisha na nini?
E bwana mimi na kilimo pamoja na mambo ya bodaboda.
Ndo kazi zako kubwa za kuingizia kipato.
Tunapambana kidogo lakini kwenye udj kidogo.
Ndo sana.
Ya unajua ni mtu ambaye nilipenda sana kuchukua journalism lakini mambo yakawa shida kidogo.
Aha. Wewe kweli?
Lakini nilikuwa napenda sana journalism, mambo ya uandishi wa habari na utangazaji ya.
Hebu jitangaze kidogo. Hebu fungua kwanza kama kipindi.
Hapana.
Huwezi. Yeah.
Hapana, ni muda mrefu kidogo toka 2013.
Sawa sawa.
Kutoka hapo, kutokana na mambo ya kipato kwa kidogo, nikaamua nijitoe huko, basi tumerudi kwenye mambo ya kilimo pamoja na usafiri.
Sawa sawa.
Yeah,
Sasa sisi tumetia kambi mkoani Morogoro takriban siku kadhaa sasa, tuko huku mkoani Morogoro.
ndio. Sawa sawa.
Kikubwa zaidi ni kutafuta maoni na kupata takwimu za watu mbalimbali kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9.
Ndio.
Kwa tumekuja Morogoro kutafuta maoni ya watu kuhusiana na dawa hii, kama watu wameitumia, wanaifahamu kiasi gani dawa imefika kiasi gani huku.
Ndio, ndio.
Lengo kubwa ni kupata takwimu na maoni yao na mirejesho kama watu wametumia hiyo dawa ya 4A9.
Ndio, ndio. Sawa sawa ndugu yangu.
Kwa hiyo lengo kubwa hasa ni kupata maoni na takwimu ya dawa hiyo kwa watumiaji wa dawa hiyo. Hivyo tuko mkoani Morogoro hapa Mbingu kutafuta maoni ya watu mbalimbali.
Ndio ndugu yangu. Ndio.
Na leo tumepata fursa kuzungumza na wewe ndugu yetu, utupe maoni yako.
Ndio ndugu yangu. Sawa sawa.
Je, umeshawahi kuisikia dawa ya 4A9?
E bwana, hii dawa mimi nimeisikia sana na nimeifuatilia kwa makini sana toka kitu kipindi hicho kitangazwa na redio moja inaitwa Pambazuko. Ya, kuna kipindi fulani kuna bibi yangu alikuwa anasumbuliwa kidogo na ugonjwa wa kisukari. Aliweza kununuliwa hiyo dawa chupa moja akatumia. Na yuko vizuri tu sasa hivi kwa kweli. Tena alitumia chupa moja tu, ilimsaidia vizuri tu.
Ilimsaidia? Chupa moja tu imemsaidia.
Chupa moja tu, umeona.
Hii inadhihirisha nini?
Ya, hii hapa inadhihirisha kwa kweli kwamba dawa hii ni nzuri sana na Watanzania waendelee kujitokeza kununua, hasa wakazi wa hapa Mbingu na mkoa wa Morogoro wajitokeze kwa wingi sana. Maana yule bibi alikuwa hali yake sio nzuri sana, miguu ilikuwa inamsumbua na mpaka sasa hivi yupo kijiji fulani kinaitwa Mofu kwenye mambo ya kilimo.
Yaani kama angekuwa karibu ningemchukulia. Dawa inasaidia sana. Japokuwa Watanzania wengi wamekuwa kama wakidharau, lakini mimi nawashauri watumie 4A9, italeta maendeleo makubwa sana na kupunguza vifo ambavyo sio vya lazima kwa kweli. Kwa hiyo mimi nawashauri, nimehakiki mwenyewe japokuwa mimi sijatumia, ila naamini na mwenyewe nitatumia tu vizuri ili niwahakikishie Watanzania. Ila bibi katumia mwenyewe kabisa, nilikuwa namsaidia hiyo. Inamsaidia sana kwa kweli mpaka leo.
Sawa.
Yeah.
Kuna watu wametokea kama kuzibeza hizi dawa za asili. Wanasema dawa za asili bwana hizi sijui na nini hazifai na nini. Watu kama hao unawaambia nini?
Yeah, mimi nawashauri tu wachukue dawa. Unajua siku zote akiona gari inapita, basi Watanzania wachukue dawa watumie. Iko vizuri sana. Na hata Msigwa ni mtaalamu mzuri sana, nimejaribu kumfuatilia miaka mingi. Safi kwa kweli, Watanzania wajitokeze sana tu kwa wingi waweze kutumia hiyo dawa. Mwenyewe ni shahidi, bibi mpaka leo yuko safi ndugu yangu. Angekuwa karibu basi tungesema twende nyumbani, lakini alienda Mofu, yuko na babu, mambo ya kilimo kidogo.
Sawa sawa. Kwa mfano sasa ukapata fursa ya kuzungumza na TR Msigwa uso kwa uso, tunasema face to face.
Ndio.
Nini utamwambia? Ndio.
Kikubwa mimi kama mimi Msigwa nitamshauri tu siku moja aje kutembea huku. Kwanza tumuone, muone. Yaani kikubwa mimi naona hamna jinsi, yani kwamba dawa iko vizuri tu, ila namshauri azidi kutawanyisha mikoani, unajua Morogoro na mikoa mingine, ila dawa iko vizuri tu. Sio kwamba tunazungumza ni maneno ya porojo. Mimi ni Mtanzania, bibi katumia, tena alikuwa mzee. Bora ningekuwa kijana ningesema oh, na nguvu zangu za jitihada, miguu pamoja na kisukari kilimsumbua, ila sasa hivi yuko fiti tu ya ndugu yangu. Kwa hiyo Msigwa mimi namshauri tu bwana azidi kutawanyisha hizi dawa na mawakala mzidi kuuza kwa kweli. Labda ikiwezekana kwenye bei kidogo mshushe, angalau kila Mtanzania aweze kuipata hii dawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna watu wengi wamekuwa wakiuza hizi dawa za asili, tunasema asili kwa sababu ni mizizi asili yetu na misitu kwa ujumla wake. Na huyu Msigwa anauza hizi dawa zake za 4A9.
Ndio.
Pengine kuna tofauti gani kati ya watu wale ambao wanauza dawa hizi za asili na huyu Msigwa ambaye naye anauza vile vile dawa za asili? Kuna utofauti gani hapa umeweza kuona?
Utofauti wa niliona mimi kati ya watu wawili.
Yeah, pengine kwenye huduma, pengine kwenye huduma ambazo wanatoa ama usambazaji ama hata package.
Yeah. Ni kweli ndugu mwandishi, siku hizi kumekuwa na uongo mwingi hasa kwa wataalamu. Ila Msigwa mimi huwa nakuwa na uhakika naye sana kwa sababu dawa zake kwanza zinafahamika, umeona. Cha pili tumeona Watanzania wengi wakitumia na mambo yako vizuri kwa kweli. Kwa hiyo mimi tu ushauri wangu kwa wana Morogoro waweze tu kutumia hiyo dawa, na maoni yangu yafike kwa Msigwa, dawa yake iko vizuri sana. Hakuna cha kuongeza zaidi, labda wasaidie tu kwenye upande wa bei kidogo, awateremshie, maana unajua wengi huku ni wakulima, wengi wanajihusisha na mambo madogo madogo, kwa hiyo kwenye pesa tu kidogo aweze kuwashushia, umeona. Mwenyewe nimnunulia bibi ni muda mrefu kwa kweli. Tena alichukua Ifakara kule, sasa hivi yuko fiti. Tena hata hivi mambo yangekuwa hapo fresh, ningemchukulia ya pili aweze kutumia, lakini haina shida.
Je, kuna utaratibu wa watu kutembelea wagonjwa, watu ambao wanauza hizi dawa za asili? Tukiachana na TR Msigwa, kuna watu wengi wanauza hizi dawa za asili. Je, wana utaratibu wa kutembelea labda kama kufuata, kuangalia mrejesho kwa watu ama kuulizia maoni yao, wanaionaje hiyo dawa baada ya kutumia? Kama sisi labda mfano tumekuja kuulizia namna hii.
Ndio.
Je, kuna utaratibu kama huko kwa wauzaji wengine wa dawa hizi za asili?
Hapana, sijaiona. Mtu akikuuzia ndo amesepa mazima kwa kweli. Mtu akikuuzia tu ndo ametembea. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Japokuwa mimi mwenyewe aliniuzia tulinunua Ifakara kwa kweli.
Hii ya kutembelea hivi, na kwa mfano sisi tumekuja huku kuulizia maoni ya watu kuhusiana na hiyo dawa ya Msigwa. Hii inamaanisha nini sasa?
Ndio. Ya, hii hapa inamaanisha kwamba huyu jamaa yuko vizuri sana kwenye kazi yake, umeona. Ukishaona dokta mpaka anafuatilia maoni kwa Watanzania, ujue yuko vizuri sana, umeona. Kwa hiyo sisi tunampongeza tu kwa kuleta mawakala, lakini hata mwenyewe kuna kipindi fulani aishafika huku Msigwa nakumbuka, ni muda mrefu kidogo. Ya, lakini hata wakala wake yule aliyepita ambaye alikuwa akitembelea sana. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba jamaa yuko vizuri sana. Kwa hiyo kikubwa ni kumuombea tu Mungu ampe maisha marefu, Watanzania waendelee kupata dawa. Ya.
Wewe kabila gani?
Mimi ni mwe.
Muya?
Mwe.
Mhe. Unaweza kuongea Kihehe?
Hapana, sio mzuri sana, najua nimezaliwa huku Morogoro. Ya, ila ukisema Kamwene mnogage na kusalimia Kamwene mnoge.
Kamwene. Mnoge. Kamwene.
Yaani mimi nikisema Kamwene na wewe unajibu tu vile vile Kamwene Kamwene.
Kamwene.
Kamwene mnoge unasema ale.
Haya, anasema inatosha.
Bwana, inatosha ndugu mwandishi.
Mimi nataka kusema kwamba tunakushukuru TR Msigwa kwa dawa yako nzuri.
Naam.
Kwa Kiruga unaweza kusema?
Da, hapana, unajua
Asante, asante TR Msigwa kwa dawa yako. Asante.
mimi hilo kwa kweli sina cha kusema kwa sababu kitu gani ndugu yangu?
Unajua babangu mimi ndio mkazi wa Iringa, lakini akaja kupata mwanamke Morogoro. Kwa hiyo asilimia kubwa sisi tumekulia na Wapogoro mumu. Kwa hiyo lugha kidogo imekuwa ikinishinda. Umeona, tofauti na wale wenzetu wenye asili ya Kihehe ambao walizaliwa pale Iringa.
Sawa sawa. Tunamaliza sasa.
Naam.
Ushauri wako kwa ujumla kwa Watanzania kwenye kutumia dawa zetu za nyumbani ni upi? Zungumza na Watanzania.
Bwana, ushauri wangu mimi mkubwa kwa Watanzania wenzangu kwamba cha kwanza, yani wasidharau dawa. Na siku zote wanapoona gari imepita basi wajitahidi wasimamishe. Dawa inasaidia kwa kweli, dawa inasaidia na watu wazidi kusambaziwa, umeona. Mjaribu kutembea hata vijiji tofauti tofauti kama Mofu. Ila ushauri wangu mimi Watanzania wajitokeze kwa wingi, umeona bwana. Hizi ndio dawa zetu za asili zinazotoka kwenye miti, tofauti na zile ambazo zinazotoka nchi mbalimbali, umeona, zinakuwa na chemical nyingi. Kwa hiyo cha nyumbani tukisamini siku zote, kwa sababu hii ni miti pia, umeona. Na tunamshukuru jamaa kwa kutufikishia dawa huku. Naamini Msigwa ni mtu wa watu, basi wajitokeze kwa kweli, wajitokeze, na anawapenda pia.
Huku kunaitwa Mbingu.
Ndio.
Hapa tulipo panaitwaje?
Hapa tulipo kunaitwa Kibasila au ng'ambo ya reli ya kwenda kwa Saitoti.
Kibasi
Huku mbele kuna kijiji kinaitwa Namalumbo. Iki hapa ni kijiji cha Igima.
na Malumbo. Igima, hapa ni Igima.
Ya.
Mbingu Igima.
Yani kata hapa zimegawanyika mbili. Hii hapa ni kata ya Igima, lakini nyuma huku ukienda kuna kata ya Mbingu. Kwa hiyo Mbingu kuna kata mbili. Kata ya Igima ambaye ni mtoto na kuna kata ya Mbingu ambaye ni yenyewe sasa tuseme kama mama vile.
Kwa hiyo hapa tuko Igima.
Ya hapa tupo Igima ndugu yangu.
Asante.
Nikushukuru sana ndugu yangu. Mimi naitwa Joseph Msambule. Msalimie sana mtaalamu Msigwa.
Asante. Hapa umesema kunaitwa
Poa poa. Hapa panaitwa Igima. Hii ni kata ya Igima.
Blaza, habari za kazi?
Salama salama.
Mimi naitwa Mnette. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Majuto Mlunza.
Majuto Mlunza.
Naam.
Una umri gani ndugu yangu?
Mimi na umri wa miaka 45.
Miaka 45.
Ndio.
Unakula chumvi sana wewe.
Yaani shakula.
Familia kwa ujumla, mke, watoto wangapi?
Watoto wawili. Ndio.
Wake nao?
Mke mmoja.
Mke mmoja.
Naam.
Unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Mimi najishughulisha na ujasiriamali na kilimo.
Ujasiriamali na kilimo. Hapa panaitwaje hapa tupo sasa hivi?
Hapa tulipo sasa hivi panaitwa kijiji cha Igima, kata ya Igima. Jina maarufu zaidi ni Mbingu.
Ndio. Mbingu.
Mbingu.
Mbinguni.
Mbingu, Mbingu, Mbingu.
Mbingu.
Ndio.
Sawa sawa kabisa. Ushawahi kusikia dawa inayoitwa 4A9?
4A9 nimeisikia kwenye vyombo vya habari, hasa kwenye redio Pambazuko. Mara nyingi sana nimekuwa nikisikia wakitangaza na watu wanaitumia.
Ndio.
Wanaitumia na kwa wastani dawa ile inawasaidia watu. Kwa sababu sasa hivi dawa za asili kidogo zinaonekana sasa hivi watu ndo tunazitumia sana, kwa sababu hizi dawa za kizungu kidogo zimekuwa watu zinawaletea wengine shida. Watu wanapata allergy, mambo mengi watu wanasumbuka nayo. Mara unakuta mtu mara vidonda vya tumbo kwa ajili ya madawa ya hospitali. Sasa mitishamba sasa hivi dawa za asili, watu unakuta watu kila mmoja ukimwambia habari ya mitishamba lazima afuatilie sana, kwa sababu tunaona watu wengi hata wakija hapo unakuta wana dawa za asili wengi sana, unakuta wananunua sana. Unavyoona ule mchanganuo wa watu wengi, unakuta watu wengi wanakimbilia kile kitu, ujue kitu kinafaa. Ndio maana hata hiyo dawa nayo 4A9 watu wengi imefika mahala wanaitumia sana. Hata mimi mwenyewe binafsi hapa mnavyoongea hivi, kwanza hiyo dawa nilikuwa nataka niione kama ipo karibu, maanake baada ya kusikia kwenye matangazo tu mpaka hii leo sijaiona. Sasa kwa sababu mmekuja mnasema mnayo, itakuwa jambo jema hii dawa mimi niweze kufanya nini? Kuitumia.
Umeipata bila shaka, umeipata dawa hii. Hivi leo umeipata?
Isije kawa maneno bwana. Maanake unaweza kusema dawa umeipata, kumbe dawa yenyewe inaonekana ndo tuko kwenye mazungumzo. Haswa unavyosema mtu, unajua shida mtu anataka aitumie kile kitu kwa ajili kimsaidie, kwa sababu unajua vitu vya kusikia hata kwenye vyombo vya habari tu, haswa ikawa historia hata dawa inakotoka hujui, unasikia kwenye chombo cha habari, na sisi tuko shamba huku, mtu kutoka hapa mpaka Ifakara ni kilomita nyingi. Sasa kama itakuwa imepatikana iko karibu, nitashukuru.
Ndio. Ushawahi kusikia ndugu yako ama rafiki wa karibu kutumia dawa hii ya 4A9?
Ni wengi, ni wengi, ndio, ni wengi.
Wanasemaje?
Hii dawa imefika mahala kipindi hicho kuna watu ambao wamebahatika kuitumia, imewasaidia, lakini baada ya hapo ni muda mrefu ile dawa inamaanisha kwamba hatujaiona, kwa sababu ingepatikana hata mimi mwenyewe nilikuwa na uhitaji nayo kutokana na watu wanavyoizungumzia.
Kama dawa hii iko vizuri.
Ndio.
Ndio.
Ushawahi kutumia dawa yoyote ya asili, kwa mfano mitishamba hii ambayo tunayo misitu yetu, mizizi?
Dawa za mali asili za asili kwa kweli nazitumia sana, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimaanisha kwamba kwenye habari ya dawa za kizungu hizi ni muhanga, nishapata matatizo kwa ajili ya dawa hizo. Sasa kidogo inamaanisha kwamba baada ya kupata ushauri, kwa sababu hata madaktari nao wanashauri, bwana, ungejaribu kutumia dawa hizi, dawa hizi zinaonekana zinakusumbua, una allergy nazo. Ndio maana ukuta hizo dawa za kizungu mimi sizipendelei sana, zaidi mimi natumia mitishamba.
Kuna watu wengi wanazibeza sana hizi dawa asili, wanasema dawa asili bwana sio dawa ambazo za kutibu sijui na nini, hazina sijui viwango sijui nini. Nini unawaambia watu kama hawa, na ukizingatia dawa ya 4A9 imesajiliwa na Wizara ya Afya, Jinsia ya Wazee na Watoto, watu kama hawa unawaambia nini ambao wanabeza dawa asili kwa ujumla wake?
Unajua ni mtazamo wa mtu. Mtu anaweza kaongelea kitu kwa sababu hajui na hajapata tatizo. Sasa wale wanaopata matatizo ndio maana unakuta anakwambia mimi bila dawa ya asili siwezi kutumia dawa ya kizungu, kwa sababu dawa zile tayari mtu yule amefanya nini? Ameathirika nayo. Ndio maana inafika mahala mtu anaamua kufanya nini? Kutumia dawa ya asili. Sasa mimi nafikiri niseme tu Watanzania wengi sasa hivi dawa hizi za kizungu wameshatumia sana. Wito wangu mimi nafikiri kila mmoja sasa hivi turudi kudumisha asili yetu, kwa sababu dawa hizi za kizungu nazo ndo asili yetu hii. Sasa kwa sababu hizi dawa zinafika mahala za kizungu, unakuta tunaingiziwa vitu vingine, ndio maana unakuta vinatuletea athari kwenye miili yetu. Sasa turudi kwenye asili, tutumie dawa zetu za asili ya kwetu wenyewe.
Nini maoni yako kwa TR Msigwa, Dr. Msigwa ambaye ndio mwanzilishi wa dawa hizi za 4A9 na kwa ujumla wake ndio mmiliki wa dawa hii ya 4A9? Nini utamwambia TR Msigwa kutokana na kuanzisha hii dawa ya 4A9 kwa Watanzania, kusaidia Watanzania? Nini unamwambia, maoni yako? Anakutazama dokta.
Maoni yangu nafikiri kwa Dr. Msigwa, kwanza kama Mtanzania kweli mzalendo ameamua kutaka kuwasaidia Watanzania, namuomba ifike mahala dawa iwe kwenye hali ya kawaida. Maana kuna dawa nyingine inafika mahala watu wanatuongezea bei zinakuwa kubwa, ndio maana unakuta wakati mwingine mtu mwingine anaweza kaamua akipewa bei tu anaanza kuogopa. Nafikiri bei ningemuomba kutokana na sisi Watanzania tulivyo, dawa ziwe za bei ya kawaida ili hata mtu wa hali ya chini aweze kumudu gharama zake, zitusaidie. Kama dokta mwenzetu Mungu kamjalia amepata kipaji cha kugundua dawa hii, hebu atusaidie sisi Watanzania wenzake ili wote turudi kudumisha asili yetu.
Neno lako la mwisho ambalo umesahau kumwambia dokta, unaweza kumwambia sasa?
Dokta, mimi nafikiri kwanza nampongeza kwa sababu mwenzetu amebahatika, amepata kipaji hicho, uwezo huo. Naomba sana ifike mahala aweze kuwasaidia haswa. Ujue kwenye jamii yetu sisi Watanzania kuna wazee, kuna vilema, aweze kuwasaidia kwa namna nyingine, kwa sababu mwenzetu amebahatika kupata hicho kipaji, awasaidie wenzetu walioko kwenye mazingira hatarishi.
Kwa kumalizia, nini unawaambia Watanzania kwa ujumla wake kutumia tiba yetu ya nyumbani?
Watanzania wenzangu, naomba sana warudi sasa kutumia dawa za asili. Mungu katupa miti ya kwetu na matabibu kama akina Dr. Msigwa ameshawajalia Mwenyezi Mungu sasa aweze kutusaidia sisi wengine. Sasa nafikiri hii ndo fursa kwetu kwa sisi Watanzania kutumia hizi dawa za asili.
Mimi nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Salama, mimi naitwa Mnette. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa George Mieji.
George?
Mieji.
Una umri gani mzee wangu?
Mimi sasa na miaka 52.
52. Familia vipi?
Iko safi.
Watoto wangapi?
Nina familia ya watoto 6. Na mke wangu mmoja. Na nina wajukuu wasiopungua 8.
Hongera. Hongera bwana. Unajishughulisha na nini?
Mimi kilimo tu kama ulivyoniona ng'ombe wangu hawa hapa nyuma, kwa hiyo ndio kazi yangu, mimi ni mkulima tu.
Sawa sawa. Sasa sisi tunapita mitaani, tunafanya tathmini, tunatafuta maoni mbalimbali kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9. Kwa sisi tunafanya tathmini na kupata takwimu mbalimbali za watu kuhusiana na dawa hii, kama wanaifahamu ama wameitumia kwa namna gani. Hivyo tunapita mtaani kukusanya baadhi ya maoni ya watu kuhusiana na dawa hii. Je, ushawahi kusikia dawa hii ya 4A9?
Kweli dawa ya 4A9 tumeisikia, lakini dawa ya 4A9 tunavyojua ni dawa ya Bwana Mpapai.
Ndio.
Na Mpapai kaisha jinadi sana kuhusu dawa hiyo kwamba yeye ndio mtengenezaji wa ile dawa, ndio mwenye maabara. Lakini tu kwa muda mfupi ambao amekuwa akitangaza, lakini baadaye akaja yeye na super power. 4A9 ikawa imenyamaza. Tukajua tu hizi ni biashara labda. Lakini ukweli kuhusu dawa ya 4A9 kwa wale waliokuwa wameitumia, tunaowaona kwa macho yetu, wamepata mafanikio makubwa sana kwenye afya zao. Na ndivyo tunavyofahamu hiyo 4A9. Lakini tulikuwa tunajua kwamba 4A9 ni ya Bwana Mpapai. Sasa huyu mnapotuambia habari ya Msigwa, sisi hatuwezi kuamini sana, lakini kwa sababu nyinyi mnasema kwamba sasa ni dawa ya Msigwa na Mpapai alikuwa kama wakala wake, okay, sisi tunachodai kwa tunachojali tu kupona.
Ushawahi kutumia hii dawa?
Na sijaitumia, ila waliotumia tunawaona.
Kama waliotumia majirani zako ama ndugu zako wanasemaje?
Wanasema iko vizuri.
Walikuwa wanasumbuliwa na nini kwa mfano?
Wengi walikuwa wanasumbuliwa sana na kisukari. Wengi walikuwa wanasumbuliwa sana na tuseme na magonjwa nyemelezi.
Ndio.
Hata wale wenye VVU wamekuwa na mafanikio makubwa sana walipokuwa wameitumia ile dawa. Mpaka wengine sasa hivi ukiwatazama hutahisi kwamba huyu ana VVU. Na ukileta mchezo unaweza ukatongoza hata kutongoza.
Mujarabu kabisa, mujarabu kabisa. Ushakutumia dawa yoyote ya asili?
Dawa za asili kwa kweli mimi sijaitumia. Dawa za asili natumia ndogo za kung'oa tu kwenye majani nazozifahamu, walizonielekeza kina baba, kina babu, kina bibi, ndio nang'oa ng'oa tu nikiona kikohozi, naweza nikachuna hata msegese huu nikakwanyua kamba ya ndani nikatafuna kikohozi kikanyamaza. Kidawa kabisa asili za asili kabisa za ndani sijaitumia kwa kweli.
Ndio hizo unapozungumzia dawa asili, hata mizizi ni asili yetu ya Watanzania, majani ya miti asili yetu ya Tanzania.
Hiyo nimetumia majani ya miti, nimetumia mengi tu. Kuna liufagio fulani lina majani mapana mapana, kuna huu msegese ukichuna kamba ya ndani hata kama unauma kikohozi unapona. Na miti mbalimbali mingi tu ambayo naifahamu kwa jina, hata mbaazi. Na tumbo inaweza kali nauma nikachuma mbaazi ile nikatafuna nikapona. Na miti mingine mimi ni mgogo kwa kweli, lakini miti mingine ambayo tunatumia sana humu haipo.
Pengine kuna faida gani endapo mtu atatumia dawa hizi za nyumbani, dawa za miti na mizizi, kuna faida gani?
Kuna faida mimi ninavyojua, sijui kwa elimu yangu, lakini najua ukitumia dawa za asili hazina kemikali. Hazina zile kemikali za kisasa, zile material ya kisasa. Kwa hiyo ukitumia dawa ya miti yetu ya kiasili, unakuwa umetumia kitu ambacho ni original. Ninyi mnavyosema nyinyi wataalamu, lakini tunaamini unakuwa hujala sumu.
Pengine dawa ya 4A9 unavyoona kwa tathmini yako, inaweza kujulikana kwa kiwango gani kwa hapa kijijini?
Dawa ya 4A9 inajulikana, na ndio maana mtoto kwenye gari lenu wengi wanakuja wanainunua. Unajua ndipo hapo tunapoamini kwamba ina kiwango cha hali ya juu kwa sababu watumiaji wanaiamini.
Kuna watu wengi wanauza hizi dawa za asili. Wengi wanatoa tiba za asili.
Nyingi tu.
Kuna tofauti gani na mirejesho mbalimbali ukifanya ukihusianisha tuseme, ukifanya uhusiano ama ukileta uhusiano baina ya dawa ya 4A9 na dawa nyingine za asili, kuna utofauti gani labda wa matangazo ama wa mirejesho mbalimbali?
Nyingi.
Unaona kuna utofauti gani hasa baina ya dawa hizi za watu wengine wanaofanya tiba asili na hizi, kuna tofauti gani?
Utofauti upo. Wengine kwa mfano juzi hapa nina namba hata ya jamaa mmoja alikuwa anauza dawa za asili. Yeye amezisagasaga ameweka kwenye chupa anapima kwa kijiko. Lakini dawa ya 4A9 imefungwa special kwenye chupa ambaye yenye maelezo kamili. Lakini wengine hawa wanaeleza wao kwa mdomo, kwa ina maana ukikosea Ndio hapa kwenye utofauti. Ukikosea yale maelezo aliyo kama alikueleza bwana, hii inatumika kwenye uji au kwenye mboga au kwenye chai au sijui kwenye ugali. Sasa ukikosea, kama ukisahau yale maelezo tayari. Lakini dawa ya 4A9 ina ya namna yake, kwa sababu ina maelezo pale pale yenyewe. Ukishachukua wao wenzetu waliotumia, ina maelezo kamili jinsi ya kutumia.
Pengine hii inamaanisha nini sasa kuona maelezo pale kulinganisha na dawa ambazo hazina maelezo ya mrejeo?
Kwamba utaalamu wa 4A9 ni mkubwa kuliko hata zile zilizosagwa ambazo wanazoziuza ambazo hazina ile nini kiwango kwamba nitumie kiasi gani.
Maelezo. Viwango sahihi.
Anda atakwambia tu kijiko cha mezani au kijiko cha chai, lakini kiwango tunakuwa kama umekisia tu, yani yenye viwango, yani ile ya wengine wanauza viwango vya kukisia, lakini 4A9 inauzwa kwa kiwango ambacho kimeidhinishwa, si ndio? Au tuseme hivyo
Kuna watu wengi wametokea kuzibeza hizi dawa za nyumbani, dawa zetu za mizizi, za miti na misitu yetu, wametokea kuzibeza hizi. Sasa wanasema kwamba hizi dawa bwana za asili sizo kabisa, bora kutumia dawa za kimagharibi huko. Watu kama hao unawaambia nini? Wanaobeza hizi dawa za nyumbani za mizizi yetu na miti.
Tuseme sisi tunasema mapokeo. Wengine wana mapokeo ya namna hiyo kwamba sasa wao mganga wao mkuu ni dawa za kizungu, lakini wengine wana mapokeo dawa ni dawa, sawa. Wengine dawa ni dawa. Kwa hiyo wengine utakuta mwingine anatumia dawa za asili na dawa za kizungu, lakini wengine hawatumii dawa za kizungu, wanatumia dawa za asili peke yake, na wengine wanatumia dawa za kizungu tu. Dawa za asili hata mwambie bwana yawe chuma utafuna, hakubali. Anasema mimi sili maganga, ni dawa za waganga wa kienyeji. Kwa hiyo kuna separation hapo.
Sintofahamu hapo katikati. Sawa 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 sawa. Kwa mfano sasa umekutana moja kwa moja uso kwa uso na TR Msigwa, nini utamwambia kuhusiana na dawa zake za dawa yake hii ya 4A9? Zungumza naye, nini utamwambia?
Mimi labda nitakachomwambia ni kwamba tu aongeze juhudi ya kuwashauri watumiaji, kwa sababu watumiaji hawa kwa namna moja ama nyingine ndio jamii anayosaidia. Kwa hiyo aongeze tu juhudi ya kuwashauri wananchi juu ya dawa zetu hizi za kisasa, za Kiswahili, tuseme dawa za kisasa na dawa zetu za asili, awaeleweshe. Maana sisi watu tuna uelewa wa tofauti tofauti.
Kwa kumalizia sasa, unawashauri nini Watanzania katika kutumia dawa zetu za nyumbani? Nini ushauri wako kwa Watanzania kwa ujumla?
Mimi nasema tuzitumie dawa zetu za asili kwa sababu asili yetu sisi hatukuwa na dawa za Kiswahili hizi au tuseme dawa za kizungu. Dawa zetu za asili ndio dawa mbadala kabisa kuliko hata dawa za kizungu, kwa sababu dawa za asili anaposema hii ni dawa, ni hakika hii ni dawa, haina sumu ndani yake.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mimi naitwa Mnette. Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Eunice Hosea.
Na umri gani mama?
Na miaka 49.
Miaka 49.
Ndio.
Mama, umeolewa?
Ndio.
Familia vipi?
Safi.
Watoto wangapi?
7.
Mama hongera, watoto 7.
Ndio.
Unajishughulisha na nini mama?
Mimi najishughulisha na kilimo.
Kilimo.
Ndio.
Mama mkulima.
Ndio.
Mkulima kabisa, unalima nini mama?
Mpunga, mahindi, ndizi.
Yote unalima.
Ndio.
Mpunga, mahindi, ndizi, mkulima mkubwa kabisa mama.
Ndio.
Sisi tuko mtaani kutafuta maoni mbalimbali na kufanya tathmini, kupata takwimu za watu mbalimbali ambao wametumia dawa ya 4A9, lakini pia kama umeshawahi kuisikia hii dawa, tunatafuta maoni yao kuhusiana na hii dawa kwa ujumla. Mama, unaijua 4A9?
Nimeijua na nimeitumia.
Ilikuwaje?
Ilikuwa kwenye kopo.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini mama?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Ehe, ikawaje sasa hapo?
Tumbo lilikuwa linaniuma na kunguruma. Nilivyokuwa nimeitumia ile dawa ikawa afadhali kidogo. Sasa nilikuja nikafeli kidogo kwenye hela kurudia tena kwenda kuichukua, ndio nikawa nimekosea kwenda kufuata tena.
Lakini unaionaje baada ya kutumia?
Ilikuwa afadhali, nimekuwa nafuu kidogo.
Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Kwamba baada ya kutumia inamaanisha nini?
Najua kwamba ningekuwa nimeifuatia tena kopo lingine ningepona kabisa. Sasa kwa sababu sikufuatilia.
Kwa hiyo unaiamini hii dawa imekusaidia kiasi kikubwa?
Ninaiamini imenisaidia.
Kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Kuna watu wanazibeza hizi dawa za nyumbani, dawa asili kama hizo za 4A9. Watu kama hao unawaambiaje?
Watumie tu dawa kama hizi za 4A9. Ndio.
Mwanzilishi wa hii dawa anaitwa TR Msigwa. Unamwambia nini baada ya kuanzisha hii dawa yake ya 4A9?
Namwambia tu Mungu amsaidie aendelee kutuhudumia kwenye 4A9.
Kabisa.
Ndio.
Kuna tofauti gani labda wa dawa za dawa za Za mitishamba ama dawa hizi za asili na dawa nyingine zile ambazo za kimagharibi, dawa za huko nje zinazokuja hapa nchini? Kuna tofauti gani?
Ila mimi nisiseme uongo, sijatumia sana za huko, nimetumia za huyo huyo baba huyo basi. Sijatumia dawa zingine.
Aha, kwa hiyo hizi unaziamini kwa kiasi kikubwa.
Eh, ndio.
Kuna watu wanazibeza sasa hizi dawa, wanasema dawa hizi hazifai kabisa, mara hizi dawa sijui za asili sio, mara hizi dawa za asili sijui hazitufai. Watu hao unawaambia nini? Na kwa wewe umeshatumia, watu kama hao unawaambia nini?
Naambia tu Mungu awasaidie waendelee kuitumia hiyo dawa, ni nzuri.
Ni nzuri kabisa.
Eh, ndio.
Sawa sawa.
Inasaidia.
Mama, kuna utofauti gani kwa uuzaji wa dawa hizi za asili? Kuna watu wengine wanauza dawa za asili huko nje za mizizi kama hivi, na huyu Msigwa, Siara Msigwa naye anauza dawa yake hii ya 4A9. Je, watu kama hao washawahi kukufuata labda kukuulizia maoni unaendeleaje na nini kama hivi?
Hapana, sijawahi.
Kuna tofauti gani?
Hawajawahi.
Kuna tofauti gani?
Naona wa 49 wako vizuri.
Wako vizuri kwa sababu gani?
Kwa sababu wanatuhudumia alafu muda mwingine tunapona.
Kwa hiyo nini la kumwambia la mwisho?
Namwambia tu kwamba baba, Mungu amsaidie aendelee kutusaidia hivyo hivyo Watanzania wake. Ndio.
Maoni yako kwa watu ambao hawatumii hizi dawa za asili kwa ujumla wake, nini unawaambia? Unawapa ushauri gani?
Nawaambia hivi, yani mtu yeyote ambaye anajisikia shida kama hiyo aende kwenye duka la 49 alafu akatumia hizo dawa alafu angalie mafanikio yake.
Kweli mama?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Unaipa asilimia ngapi hiyo huduma?
Yaani 100 kwa 100.
Kweli watapona?
Ndio.
Kabisa.
Kabisa. Watapona.
Kwa kumalizia, nini unamalizia kumwambia dokta?
Namwambia tu Dokta, Mungu akusaidie na kazi zako uendelee nazo.
Kabisa.
Ndio.
Lolote ambalo umelisahau sahau lile la mwisho mwisho?
Sina nililosahau, ndo hayo.
Mama ya kabila gani?
Mimi Mnyamwanga.
Mnyamwanga.
Ndio, mtu wa Sumbawanga.
Mtu wa Sumbawanga.
Ndio.
Hebu niambie, mwambie dokta asante Tiara Msigwa kwa dawa zako kwa Kiruga.
Nikiongea kwa Kiruga atanisikia sasa.
Anakusikia. Wewe mwambie kwa Kiruga.
Haya, asante baba, wasalipa kumbombo yaho na malembo gaho tuponile.
Na mimi niambie asante kijana wangu kwa kuniuliza maswali mazuri.
Kwa Kiruga. Asante baba kukumbuzia maswala miza, asante.
Sema asante baba, niambie asante mwanangu Mnete kwa kuniuliza.
Wasalipa mwanangu Mnete kukumbuzilishizia.